Ita Kidunda pale anaanza kupanda nani?
Selemani Kidunda.
Kidunda. Anaambiwa panda Kidunda. Uangalie uzito wako. Kidunda ana masiara hadi naniliu rangi rangi za naniliu, yani iko moyoni. Hatari tupu.
Kilo 75.
Kilo 75. Asante sana.
75.
Anafuata nani? Eric Kapia Rasta. Ambia subiri niwaonyeshe. Na mimi na kilo ngapi kwanza nyie? Ana ngapi?
Kilo 74.8. 8.
74.8. Kwa hiyo pambano lipo alipo?
74.
Eh?
Pambano lipo.
Pambano lipo jamani, kesho hili. Haya, tunaomba mabondia mwende mbele pale mfanye face off kwanza. Kwanza tuangaliane kwamba mmejiandaa kweli, alafu tuendelee na mengine. Atakayelemba macho tu ndio huyo huyo anapigwa. Tiketi zipo nyuma pale, unaweza kwenda kununua. Yes. Pale kuna gari la tiketi unaweza kwenda kununua sasa hivi ukapata ofa nzuri tu. Haya, tuje mbele kwa ajili ya face off hapo. Asante sana mabondia wote wawili. Kidunda na wewe njoo mbele hapa. Ngoja kwanza, ngoja hiyo shughuli yangu mwenyewe. Wewe tulia, acha angaliane hapa. Anamwangalia na wewe unamjua Kidunda eh. Kapia anambia, "Do you know me? I'll kill you." Kidunda anambia, mimi usiniambie kill, mimi naua. Mambo ya Kiingereza kwenu hapa ngumi ngumi tu. Na kutokea unapajua mimi anambia anacheka kidogo, anambia haya. Safi, promoter twende mbele tuwashike mikono kuonyesha kwamba ile pambano lipo. Promoter mwenyewe anajifikiria, maana watu ukiwaingilia unaweza katuka light moja pia ikawa yako hiyo. Haya, twende tuwashike mikono juu. Picha zimeshatosha vizuri. Anawanyanyua mikono juu kuonyesha kwamba ile pambano kesho lipo kama kawaida. Makofi mengi sana kwao. Safi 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 safi. Sasa tunaanza na mgeni wetu kwanza, mpatie maiki kwanza kidogo. Anaongea Kiingereza, English?
Ule pale ya français, ule pale en anglais.
Kiingereza.
Ataongea Kiingereza.
Ah, basi hamna shida. How are you, sir?
Jambo watoto wa Dar es Salaam.
Nasalimiwa.
Ya nakuja Dar es Salaam njo kupika ngume. Shikuje hapa kucheza hapana. Boxing it's my business. Boxing ndo kazi yangu. So I mean, I wanna say I'm here ready for the fight. So I will give him what he wants, but I will never give him what he needs. He need the win. I will never give him the win. You understand? But the fight, I will give him the fight. Thank you.
Anakwambia utakoma Kidunda katika siku ulichoingia cha kike leo, kesho utapigwa kama mtoto mdogo na utashinda ng'o, ndo alilosema.
Oya, kama kawaida hatuna mbambamba.
Ehe.
Kesho tunamwimbia Ndombolo atacheza mwenyewe, au sio wanangu?
Anakwambia eti anakwambia he's saying that you are not a boxer, you are a ndombolo dancer. That's what he's saying.
Yeah, you must know the good boxer. Good boxer need to be a dancer. That's the first thing. He knows himself. Before you must use your footwork, you need to be a good dancer. I'm a good dancer. You will see tomorrow. I will show him I'm a good dancer.
Anacheza ndombolo hatari, anakwambia. Na anasema bondia mzuri lazima ajue ndombolo kwa sababu ya kurukaruka pale ulingoni. Kesho atakuonyesha style ya Koffi Olomide, ya Papa Wemba, zote anakuonyesha wewe kesho.
Oya, kama kawaida tutawapiga Wakongo mpaka wataniimba, wataniita Papa Kidunda. Oh, msijali wazee.
He's saying he's going to beat you guys from Congo until you make a song called Papa Kidunda, where Papa Kidunda. That's what he's saying.
Not, but I think to my side, tomorrow, himself will see it's time for him to retire. It's like I'm fighting my dad, you know? It's very old. Same age with my dad. It's like I'm fighting my dad. So better, tomorrow I must give him a lesson for him to see. It's now time for him to retire.
Anasema muda wako wa kustaafu umefika, kesho ni saa sita atakuwa anacheza na babake wa kambo. Kwa hiyo atakupiga kama babake wa kambo. Ndio alilosema, sio mimi.
Oya, sisi hatuongei sana, mnanijua sinaga kazi mbovu. Kwa hiyo kuongea maneno mengi sana kama taarabu, tuachane nao. Wao wanaimba mziki wanaongea sana, sisi hatuongei, vitendo tulingoni.
Asante sana mabondia wote wawili, lakini one more thing to the Tanzanians who are here and who will be watching you around Tanzania kote, unawaambiaje wa Tanzania kwa ujumla?
Ya watu wote wa Tanzania, kesho mkuje muone Bukomvi, mkuje muone ngume, njo tapika Kidunda.
Napika ngoma.
Umesikia, utapigwa kama ngoma, kama kiduku hivi wakati wewe Kidunda. Unaambiaje wa Tanzania?
Yeye akipiga ngoma sisi tunaimba mziki. Kwa hiyo hakuna kawaida, tunafungua bendi tunampiga huyo.
Maneno yameisha, tusubiri siku ya kesho. Safi kabisa, asanteni sana kwa mabondia wote kuweza kufika hapa. Nadhani zoezi limeenda vizuri, tumefika mwishoni na sina la ziada. Mimi Wasiwasi Mwabulambo hapo na kurudisha studio uweza kuendelea na matangazo.